Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabi'a dhara yawmiddin, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام،
Katika taamulat ambazo napenda tuwe na waqafat ndefu zaidi ni Surat Al-Fatiha, sura iliyoanza na bismillahi rahmani rahim. Sitaki kwenda katika ikhtilafi za wanazuoni wakati wa kuisoma kwenye swala, kufanya jahri au kuifanya kwa siri, lakini ni kuwa jambo lote la khairi nataka mtu aanze na kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuanze kwa jina la Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Na kwa bismillah ndio tunaanza safari hii ambayo ni ndefu sana. Ni safari ya kuiangalia a'dhamu sura fil Quran, bal ni katika awaili za sura Makia iliyoteremka mwanzo mwanzo baada ya surati al-Mudaththir, na ndiyo sura iliyoteremka kamili na imekusanya khulasa ya Qur'ani. Surati al-Fatiha ni ufupilizo wa Qur'ani yote. Ukitaka kuifahamu Qur'ani vizuri, itaamali surati al-Fatiha vizuri. Bal Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah akisema katika njia nyepesi ya kusomesha amat nnas at-tauhid ni surati al-Fatiha. Imeanza baada ya basmala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, athana lillahi subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo ni neema la tuhsa. Namna atakavyofanya mwanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, hawezi mwanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu haki ya kumshukuru, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kughafilika saa zote na neema nyingi aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akaona zile baadhi ya neema akaona kwamba kama ni haki yake kupewa, wala si kwamba ni neema afaa amshukuru Mwenyezi Mungu juu yake, kwa sababu neema zenyewe tatajaddadu min hinin li akhar, ni neema kila dakika zinakuja kwa upia kwako wewe. Kwa hivyo saa zote yataka ukithirishe kumkumbuka Al-Mun'im jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake kubwa, Rabbul Alamin, Al-Khaliq, Ar-Raziq, Al-Mudabbir lihadha al-kawn. Wanadamu mara nyingi hujishughulisha na zile vitu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitukulia dhamana. Hushughulishwa na kutafuta riziki wakati wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hujishughulisha na kutafuta watoto, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Hujishughulisha na kutafuta mali, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Lakini alikuwa mwanadamu ajishughulishe na kulliyat kubwa kabisa, kuangalia masar yake yeye katika huu ulimwengu na ni manhaji gani anayochukua itakaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lana waqafatun ma'a surati al-Fatiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام.